Imeelezwa kwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye rasilimali kubwa ya uwekezaji miradi ya joto ardhi, ambao jumla ya megawati 30 zinatarajiwa kuingizwa kwenye gridi ya taifa ifikapo mnamo mwaka 2026 mpaka mwaka 2027. Hii inafuatia uwepo wa megawati 5000 za umeme na megawati 15,000 za joto kwa ajili ya matumizi ya moja kwa moja kwenye miradi ya joto ardhi. Hayo yameelezwa Januari 14 mwaka 2025 na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati anayeshughulikia umeme na nishati jadidifu Dr. Khatibu Kazungu wakati wa mkutano mkuu wa muunganiko wa nchi kwenye masuala ya joto ardhi, yani Global Alliance, ambao umefanyika kwenye Baraza Kuu la 15 la IRENA. Kazungu amesema kuwa Tanzania inatarajiwa kuwa miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwenye uendelezaji wa umeme wa joto ardhi kusini mwa jangwa la Sahara. Akinadi fursa zilizoko nchini Tanzania katika mjadala wa ngazi ya juu kwenye mkutano huo, Dr. Kazungu amesema rasilimali hiyo ya joto ardhi inachagizwa na uwepo wa mikondo miwili ya bonde la ufa la Afrika Mashariki ambacho ndicho chanzo kikuu cha nishati hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Enda kunukuu. Tanzania imeainisha maeneo 50 ambayo yana viashiria vya uwepo wa rasilimali ya joto ardhi katika mikoa takribani 16 ya nchi yetu. Maeneo hayo yapo katika hatua mbalimbali za uendelezaji kwa ajili ya uzalishaji wa umeme na fursa ya matumizi ya moja kwa moja, amesema Dr. Kazungu. Aidha, ameongeza kuwa Tanzania inawakaribisha wabia wa maendeleo, taasisi binafsi kuwekeza Tanzania ili kuweza kuchangia upatikanaji wa nishati safi ya uhakika, endelevu na rafiki wa mazingira. Aidha, amesisitiza kuwa pamoja na uwepo wa vyanzo hivyo, pia serikali kupitia kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ya TGDC, ambao ni kampuni tanzu ya TANESCO, imetoa kipaumbele kwa miradi mitano ya kimkakati ili kuweza kuharakisha upatikanaji wa nishati hiyo. Miradi hiyo ni pamoja na ule wa Ngozi MW 70, Kiejo Mbaka 60 MW iliyopo mkoani Mbeya, Songwe MW 38 iliyopo mkoani Songwe na Luhoi MW 5 iliyopo mkoani Pwani, ambapo miradi hii ipo katika hatua ya uhakiki wa rasilimali na mradi wa Natron wa megawati 60 mkoani Manyara ambao upo katika hatua ya utafiti wa kina. Ameongeza kwa kipindi miradi hiyo itakapoanza kuzalisha umeme itachangia uchumi wa nchi, kutunza mazingira na kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja kupitia upatikanaji wa ajira. Amesema kwa sasa Tanzania inajipanga kuhakikisha miundombinu, ushirikishwaji wa sekta binafsi na wabia wa maendeleo wanapewa kipaumbele kwenye utekelezaji wa miradi hii ambao ni rafiki kwa mazingira.